Unasikia sasa Sifuna anasema ati kutoka ma CS fulani wa ODM waingize mrija kwa gava imekwanga wabungi. Lakini kabla tufike hapo, jana kumekuwa na mazishi ya madam fulani wa KNCHR anaitwa Roseline Odede. Na kwa hiyo mazishi Sifuna anasema ati time yenye hiyo organization ilikuja ikatoa barua ikasema hai support abductions, ati ili lose 100 million from budget yake yenye ilikuwanga inapatanga. Na sasa Sifuna unasikia bado alitumia hiyo chance kuzoza na kuambia au ma ODM members wengine that yeye ndio mkuu. So unajua Sara wanaenda AU na Sifuna ni secretary wa ODM. Sasa niko zile za kwani between Sifuna na deputy party leader nani anafaa kuwa mgenje? Sababu anasema ati yeye ameachiwa chama na atarudishia baba ile time yenye atakuja, either lose AU ama awin AU, atamrudishia chama yake akuje aendelee nayo. Then sasa Orengo akakuja akabonga, na vile Orengo alibonga alisema ati watu waache kukwanga ati president worship ya Ruto. Akamaliza akaenda kakaa chini. Sasa hata kitu imenibamba ni Opiyo Wandayi. Juu Opiyo Wandayi naye kukuja, Bazenga kwanza amechapilia Kaunda, na unajua Kaunda ni magwanda ya mkuu. Anakuja kwanza yeye ndiye amebeba tribute sasa ya mkuu. Kabla isome anaanza kusema ati vile sasa vile ati ako kwa gava ata make sure ati gava imefikia wa maendeleo kwa watu wote wenye wako hizo parts sijui za Siaya, Alego, mara sijui wapi, ati bila discrimination. Anamaliza anasoma hiyo speech yake. Na sio unajua mahali ngori na kujia ni ati kila time yenye ODM inapata chance ya kubonga, wanaambia tu Ruto, wewe ujue tu AU mambo ikikuwa ni ngori kwa mzee wetu, wewe na mambo itachemka. Nimetry kusikiza kitu yenye Rawa amekuwa akisema lakini sijaelewa. Hebu mtu anaelewa anaweza ni show kwa translation nione anasema nini.